Chama cha UDA kimepuuzilia mbali kushindwa kwake na mgombea wa chama cha DCP katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou uliokamilika jana, kikisema kuwa kupata nafasi ya pili kunaonyesha kuwa bado ni chama chenye nguvu nchini.
Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akipongeza ushindi wa mgombea wa chama chake na kueleza imani yake kwamba chama hicho kitashinda nafasi zaidi za uongozi katika chaguzi zijazo.
Sammy Douglas Kamau Waweru of DCP, 35,440.
Saa chache baada ya Sammy Kamau wa chama cha DCP kutangazwa mshindi wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar kwenye kikao na wanahabari alikubali kushindwa, huku akipongeza kampeni ya mgombea wa chama hicho.
The UDA party, on my behalf and on behalf of the party leadership, which wishes to congratulate Mr. Sammy Douglas Kamau Waweru. This one, we did not emerge victorious, but it shows you that there's a shifting architecture of national politics. It was initially a Jubilee seat. Jubilee Party itself performed very dismally. They got 200 votes. Sasa mimi zetu zinakuja si mingi, lakini hii zetu zinakuja sabini sabini, themanini themanini, yake inakuja moja moja.
Kulingana na Omar, chama cha UDA bado kina nguvu baada ya kushinda chaguzi ndogo zilizopita na kitawasilisha wagombezi katika maeneo yote humu nchini.
This particular party, UDA, will not leave out or map out or zone out any part of the country to our competitors. We will participate everywhere. And just let it be known to all and sundry, the president is not giving up, the party is not giving up.
Alieleza imani kuwa chama cha UDA bado kina umaarufu mkubwa hata katika eneo la Mlima Kenya.
And we will continue to invest heavily anywhere, though during elections and after out of elections. Hiyo gas ibakie, hizo mattresses ibakie huko, hizo ni kila kitu na tutamaliza zile projects zilianzishwa.
Wakati huo huo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alishtumu vurugu zilizoshuhudiwa jana wakati wa uchaguzi huo mdogo wa Ol Kalou.
Attacking innocent women, old men and young people, queuing peacefully to exercise their democratic right. It is with profound sorrow that I must inform the people of Kenya that this violence claimed a life.
The people of Ol Kalou, I owe my presence here to you. You lifted me from dust. Against all odds, I have become the Member of Parliament of Ol Kalou.
Gachagua alisema ushindi wa chama cha DCP umeimarisha ushawishi wa chama hicho katika eneo la Mlima Kenya.
Mount Kenya is working hard to mobilize and deliver at least 7.1 million votes in 2027 on our own. We are calling to the rest of the country to join us and add to that number to ensure a victory so overwhelming.
Gachagua alitoa wito wa kuachiliwa huru kwa vijana waliokamatwa wakati wa uchaguzi huo mdogo. Nancy Okware, Darubini Wikendi.